Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Steven Jovin. Siku ya leo nimeona ni vema endapo kama ningekushirikisha neno fupi, ambapo katika neno hili kwako litafanyika kuwa ni uzima katika maisha yako. Na kabla neno hili halijakufikia au ujumbe huu haujakufikia, nitaomba niombe na wewe. Asante Mungu uliyezifanya mbingu na nchi. Asante Bwana Yesu kwa muda huu na majira haya. Asante kwa ajili ya huyu ambaye anasikia ujumbe huu. Asante Bwana kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya familia hii. Ninaomba Baba, neno lako likafanyike kuwa upanga, likaleta uponyaji katika nafsi na roho zetu, likajaze kiu iliyopo katika mioyo yetu. Kwa jina la Yesu Kristo nikiomba udhihirisho wako Bwana. Amen. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nimeona ni vema nikushirikishe neno kwa ufupi, na neno hili linatoka kupitia maandiko matakatifu katika kile kitabu cha Luka 17 kuanzia na ule mstari wa 28. Maandiko yanasema, kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo siku ile atakayofunuliwa Mwana wa Adamu. Katika siku ile aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba, asishuke kuvitwaa, na kadhalika aliye shambani asirejee nyuma, au asirejee nyuma. Mkumbukeni mkewe Lutu. Mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na yeyote atakaye kuiangamiza ataiponya. Nawaambia, usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Watu wawili watakuwako mashambani, mmoja atatwaliwa na mmoja ataachwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu linatoka katika kitabu cha Luka 17 kuanzia mstari wa 28 hadi mstari wa 36. Lengo la ujumbe huu, ndugu yangu, tunajua kuwa tumeingia mwaka mpya, ambapo katika mwaka huu ni neema ya Kristo ambayo imetuvusha. Mengi tumeyafanya katika maisha yetu yaliyopita, lakini katika hayo hatujampendeza Mungu hadi akatupa kibali cha sisi kuvuka mwaka huu. Kwa hiyo ni neema kubwa. Ikiwa sasa katika neema hii bado Mungu anatupa nafasi nyingine. Ukisoma ile waraka wa kwanza wa Petro, maandiko anasema kwa maana Bwana huvumilia kwetu na kumtaka kila mmoja apate kuifikiria toba. Kwa tupo katika muda na majira ambayo, au tumeingia katika majira mapya, ambapo katika majira haya kusudi la Mungu ni nini? Kusudi la Mungu ni kukutaka wewe ujikane, ni kukutaka wewe umtazame yeye, ni kukutaka wewe umgeukie yeye, pasipo kuangalia watu fulani atasemaje, mme wangu atasemaje, ndugu zangu atanitenga. Kwa hiyo ni wakati ambao Yesu Kristo anakuita, ni wakati ambao Yesu Kristo anakupa nafasi ya kuwa umgeukie yeye. Haijalishi huenda umetengwa, huenda wameona kuwa hufai, huenda kuna wakati imefikia katika safari yako ya wokovu kaanza kujikinai, lakini ni wakati ambao Mungu anakutia moyo ya kuwa yuko pamoja na wewe. Maana maandiko yanasemaje? Ukienda kusoma maandiko matakatifu, maandiko yanasema utapita katika mito haitawagharikisha, wala moto hautakuunguza. Kwa tuko nyakati za mwisho ambapo Yesu Kristo anakwenda kunyakua kanisa, na huu ndio ukweli. Yesu Kristo anakwenda kunyakua kanisa, ambapo kanisa ni mimi na wewe. Lakini je, tumejiandaaje? Kitu ambacho Kristo anakitaka ni kujiandaa, ni kutengeneza. Ni wakati wa kuendelea kujichunguza ya kwamba Mungu, ndiyo nipo katika safari ya wokovu, lakini je, ni eneo gani ambalo bado sijatengeneza? Na kwa kuwa Roho Mtakatifu ni mwaminifu, maandiko anasema kwa kuwa Roho Mtakatifu tusaidie katika udhaifu wetu. Kutupo katika kipindi ambacho Yesu Kristo anakutaka uendelee kutengeneza, uendelee kujitakasa, uendelee kubadili njia zako, uendelee kutengeneza matendo yako, uendelee kupalilia pasipo kurudi nyuma, uendelee kujimwagilia zaidi pasipo kurudi nyuma. Kwa ni dakika za mwisho, ni sekunde za mwisho ambapo Kristo anakukumbusha kwamba usirudi nyuma. Unapoingia katika mwaka huu, uingie mwaka huu Kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Uingie mwaka huu kwa kasi, utamani kumjua Mungu zaidi ya jana, utamani kumjua Mungu vile alivyo, utamani kumuona Mungu namna alivyo. Kwa ni wakati na kipindi ambacho Mungu hataki. Mungu anakutia moyo ya kuwa usipunguze juhudi yako uliyokuwa nayo hapo mwanzo. Ongeza zaidi, ongeza maradufu. Tamani kumjua Mungu. Wewe na miaka mingi unatamani kujua kitu fulani, lakini nafikia kiwango unataka kukata tamaa. Ila ni wakati ambao Mungu anakuambia ya kuwa endelea kung'ang'ana, endelea kung'ang'ana na atajidhihirisha na kujitukuza kwako. Maana anasema niite nami nitaitika, nami nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa hiyo nini ambacho Mungu anakusihi? Usikate tamaa, endelea kumtafuta yeye, ongeza juhudi zaidi ya jana. Kama ni mwimbaji, imba zaidi ya jana. Kama ni mwana maombi, kama ni muombaji, omba zaidi ya jana. Ni wakati wa kumtafuta Mungu, ni wakati wa kusonga mbele, ni wakati wa kumtumainia Bwana. Ni wakati wa kubadili matendo yetu, ni wakati wa kubadili njia zetu, ni wakati wa kujitoa kwa Bwana, ni wakati wa kujitoa ili tutumike na Bwana. Majira maisha na muda umeisha. Anakwenda kunyakua kanisa, ili kusudi anapokwenda kunyakua kanisa asibaki mtu hata mmoja. Maandiko anasema piga kelele wala usiache, paza sauti. Kwa huenda pengine hapa nilipo naongea na mwinjilisi, naongea na mtu wa Mungu. Ni wakati wa kupaza sauti ili roho za watu zipate kuokolewa. Ni wakati ambapo Mungu anataka uhusike na cha kwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akubariki sana wewe ambaye umechukua jukumu la kusikiliza ujumbe huu. Mungu akubariki sana, sio bure. Fanyia kazi hiki ambacho nakisikia. Mungu akubariki sana, usiache kuweka komenti yako hapo chini ili kusudi mimi nawe tuweze kushare ujumbe ya kuwa je, ni kitu gani ambacho umeguswa zaidi ambacho natamani kuendelea kumfanyia Mungu.